Nikiwa natafuta njia kuitafuta Shambalai ilipo ili niweze kufika kumtafuta kijana Omari ambaye anafanya vizuri na vyedi kabisa kutoka hapa Lushoto, Tanga, Tanzania, shule ya sekondari Shambalai. Leo tupo naye, tumefanikiwa kumpata Omari ambaye bwana, kama mmefanikiwa kumuona kwenye mitandao ya kijamii, yani TikTok, I mean, Instagram na YouTube, akiwa anaonyesha ule ufundi ambao anao wa kuweza kupangua mipira hapa na pale. Aliweza kufanya moja ya save ambayo bila shaka kuna makipa wakubwa kwenye ligi kubwa Ulaya, Bongo na maeneo mengine ambao waweza kufanya kile ambacho amekifanya Omari. Tupo naye moja kwa moja, atuambie yeye ni Omari nani, alafu tutaingia moja kwa moja kujua kile ambacho amekuja nacho kwa siku ya leo. Mbali na hivyo bwana Omari, wewe unafahamika kama Omari. Jina lako complete ni Omari nani?
Omari Isa Kaniki.
Omari Sakaniki.
Ndio.
Sawa, Omari Sakaniki, mwanafamilia anakutazama kupitia chaneli hii wakati huu. Anatamani kujua baada ya kuweza kuona ukiwa una save ile goal kupitia mitandao yetu ya kijamii ya RF Media TZ, TikTok, Instagram na YouTube. Anatamani kujua kwamba nini siri ya kile ambacho unacho mbali na swala zima la shule.
Mimi mzuri.
Nini?
Mimi ni kipa wa Shambalai Secondary.
Zungumza, zungumza.
Mimi ni kipa Shambalai Secondary School. Mimi nataka nitoe kipaji changu nje ya shule.
Labda katika habari nzima ya umri una miaka mingapi?
16.
16.
Ndio.
Sawa, nyumbani mpo wangapi?
Nyumbani watu sita.
Mpo sita. Wewe ni wangapi?
Mimi wa kwanza.
Aha, kumbe Omari bwana ni wa kwanza na ana miaka 16, alafu nyumbani kwao wapo sita. Can you imagine? Kwa ni big brother ambaye ana kipaji kikubwa, lakini mbali na hivyo pia ni big brother ambaye anatakiwa aje ikomboe familia yake kutokana na kile ambacho anacho. Sasa bwana, una miaka 16. Ni wa kwanza kwenye familia yenu ambayo ina watoto sita. Wewe sasa inabidi uzungumze kama kaka mkubwa hapa sasa hivi, ambapo mdogo wako akitazama kupitia chaneli hii akuona anasema yeye kweli kaka alikuwa anaongea. Alafu unajua sifa ya mwanaume? Sifa ya simba dume ni kwamba mtu ambaye anapambana, anajitumua, ana enjoy hapa na pale. Kwa hiyo enjoy kupitia channel hii, kila mtu ajue kile ambacho unacho. Sawa. Okay fine. Wewe ni wa kwanza kwenye watoto sita. Labda wewe upo form 1, wengine wapo madarasa gani, labda la saba, la tano, la nne, la pili, chekechea, wengine bado hawajaanza shule. Imekaaje?
Mimi ni wa kwanza. Mdogo wangu wa pili anasoma la tatu.
Ndio.
Watatu anasoma la nne. Mwingine anasoma la tano.
Okay.
Mwingine hasomi.
Mwingine hasomi.
Ndio.
Okay, umeona bwana. Kwa hiyo ni familia ambayo pia mbali na kipaji ambacho anacho Omari, lakini ni familia ambayo pia watu wamepelekwa shule, watu wanapenda shule na elimu ndio ukombozi. Wasema kwamba mrithishe mtoto elimu na sio vingine. Sawa, Omari mbali na kusema kwamba yupo kidato cha kwanza, wengine yupo darasa la tano, la tatu na la pili, wengine hawasomi. Labda tungetamani kujua kwamba katika familia ile pale ambayo ina watoto hao sita, vipi maisha pale nyumbani yanaendaje mbali na kile ambacho unakifanya?
Mazuri.
Maisha ni mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo support ya wazazi kununulia jezi, kununulia viatu vya michezo, kununulia gloves hapa na pale, guards unapokuwa unaingia pitch, wana provide vitu kama hivyo.
Ndio.
Unazo guards za kampuni gani labda?
Za
Yaani zile guards za kulinda ugoko, labda glove za kampuni gani ambazo unamiliki wewe?
nazo.
Kampuni gani? Nike, Adidas au Nike?
Nike. Ndio.
Sawa sawa. Timu ya shule inatakiwa iwe na magolikipa wa uhakika watatu, si ndio? Golikipa namba 1, namba 2 na namba 3. Labda kwa kile ambacho unakionyesha itakiwa uwe golikipa namba ngapi labda vile?
Namba moja.
Namba 1.
Ndio.
Wewe ndio golikipa namba 1 ama utakiwa uwe namba 1?
Namba moja.
Wa shule.
Ndio.
Sawa, bwana ni golikipa namba 1 wa shule. Lakini ni kijana mwenye umri wa miaka 16. Sasa hizi academy sijui zinasubiri lini kumfuata kinda kama hukumchukua na kumweka katika mazingira mazuri. Kumbuka wale unaoona kina Shabalala, bwana kina Manula wametokea kwenye academy kubwa za hapa nchini, lakini yote katika yote ni kuweza kulea vile vipaji ambavyo walikuwa navyo. Okay. Baba na mama wanachukuliaje kile ambacho unakifanya Omar?
Vizuri.
Hawaja kuumeza kwa sababu ya swala la kuweza kuingia kwenye michezo na taaluma?
Hapana. Ndio.
Na katika kile ambacho unakifanya, labda darasani maendeleo yako yamekaaje?
Mazuri.
Unakuwa wangapi?
Watano.
Katika wanafunzi wangapi?
Wanafunzi kama 100 sijui na ngapi huko.
100 na kitu.
Ndio.
Na ni masomo yapi ambayo sasa unakuwa unayapenda sana, ambayo pia masomo hayo ukija kuangalia yanachagiza kile ambacho unakifanya?
Biology.
Biology.
Ndio.
Biology ina link vipi na kile ambacho unakifanya kwenye habari nzima ya kimichezo?
Vizuri.
Yaani ina uhusiano gani biology na kile ambacho unakifanya kwenye michezo?
Science.
Okay, fine. Bwana jamaa anapenda biology. Sawa. Na nimeambia biology ina uhusiano gani na kile ambacho anakifanya? Mimi kitu pekee ambacho nakifahamu kwenye biology bwana ni kwamba biology inashadadia ama inashinikiza zaidi kuweza kufanya mazoezi, yani kuweka mwili uwe imara, yani tunasema unatengeneza fitness ama ya mwili. Kwa hiyo ningetamani kujua kwamba labda ungesema nikisoma biology napata hamu ya kuweza kufanya mazoezi, napata hamu ya kuweza kujituma, hamu ya kuweza kuhakikisha kwamba nerve impulses zinasafiri vizuri, lakini pia coordination na mambo ya locomotive nini yanakuwa yanaenda vizuri hapo. Lakini sio kwamba tu unasoma science science science. Yaani natamani kujua kwamba inakuchagiza vipi biology.
Kufanya mazoezi.
Wewe kwa siku unafanya mazoezi mangapi?
Asubuhi, jioni.
Unafanyia wapi?
Dochi.
Dochi kuna uwanja wa mpira pale?
Ndio.
Unaitwaje?
Sijui jina.
Alright, bwana Dimba la Doa credit hapa na Omari kwamba ndio sehemu ambayo anafanyia mazoezi yake ya mpira kama goalkeeper. Alright, lakini kikubwa ni kuambia tu ni kwamba tunakusogezea kile ambacho anacho Omari kwa siku ya leo. Tupo Shambalai Secondary School, lakini kumbuka kwa udhamini mkubwa kabisa wa Visit Usambara kutoka RF Media TZ ndio unatufanya tuweze kuwa hapa. Yaani ni moja ya fahari ya kile ambacho kila siku tunakuambia kwamba unapaswa kukijua kutokea hapa Usambara. Hii ni Lushoto ya Tanzania, Shambalai Secondary School, tupo ndani ya nyumba kuzungumza na Omari. Omari bwana, nimefarijika sana kusikia kile ambacho umekizungumza hapo. Turejee katika habari nzima ya mapokeo ya shule ama walimu kwa ujumla, wamekupokeaje kwa kile ambacho unacho?
Vizuri.
Mwalimu wa michezo ashawahi kukuita kuzungumza naye mawili matatu juu ya michezo?
Ndio.
Ni mara ngapi amekuita?
Kama mara mbili hivi.
Alikuambia nini?
Aliniambia kama hivi, uendeleze tu kipaji chako.
Sasa unaendeleza vipi kipaji au anakuambia kwamba atakushika mkono?
Ndio.
Ashawahi kufanya hivyo ama anatarajia kufanya hivyo?
Alishawahi.
Katika kushika mkono ambako ashawahi kufanya, amefanya nini? Labda amekununulia jezi, labda amekununulia mpira wa kufanya mazoezi, au amekununulia guards, gloves za kufanyia mazoezi, au inakuwaje?
Bado hajanunulia.
Sasa amekushika mkono kivipi?
Aliniambia tu kama uendeleze tu kipaji chako.
Hakuna msaada mzuri kama msaada wa mawazo, ndio kitu ambacho naweza kukuambia. Kwa hiyo cha kufanya ni kitu kimoja, kwamba ameshika mkono katika mazingira ya kupewa mawazo positive, kwamba bwana, cha kufanya kitu cha msingi na cha mbolea zaidi ni kwamba aendeleze kipaji chake. Lakini mbali na hivyo nikwambie tu tunapata fursa ya kuweza kujua mengi kwamba shule zina vipaji vingi, na nyuma kama unavyoona ni uwanja wa basket, watu wakiwa wanapasha hapa na pale. Nia na dhumuni ni moja, kuweza kuweka mili sawa. Mpira wa miguu, je, mchezo gani mwingine ambao unashadadia?
Football.
Yaani mbali na mpira wa miguu ambao ni football, mchezo gani mwingine unacheza?
Mimi? Ni mpira tu wa miguu.
Basi.
Ndio.
Haujawahi kucheza hata kombolela hapa na pale?
Hapana.
Kombolela hujacheza?
Nilicheza.
Kwa kwenye kukua kwako hujawahi kucheza ile michezo ya baba na mama?
Hapana. Sijacheza.
Na kwenye michezo wewe ulikuwa unakuwa baba, unakuwa mtoto?
Mimi? Baba.
Ah, ulikuwa unakuwa mtoto bwana.
Hapana.
Sawa bwana. Baada anasema kwamba yeye kwenye kucheza kombolela, yani ile michezo ya kibaba na mama yeye anakuwa baba sio mtoto. Mimi nakuwa baba pia. Sawa. Kama unakuwa baba, sasa majukumu yako ulikuwa unatimiza vipi kwenye michezo ile?
Natimiza majukumu yangu vizuri.
Ulikuwa unahakikisha familia inakula, wanapata chakula, watoto wanalala sehemu nzuri, shule wanaenda, au ulikuwa unafanyaje?
Ndio.
Kwenye michezo ya baba na mama ushawahi kumnunulia mtoto peni?
Ndio.
Ulikuwa na watoto wangapi kwenye michezo hiyo? Yaani ulikuwa unapenda kuwa na watoto wangapi? Familia yenye watoto wangapi?
Watatu.
Watatu.
Ndio.
Ambao watatu hao ni wa kike wote ama wa kiume wote?
Wa kike wawili, wa kiume mmoja.
Kwa nini sasa hapo? Yaani kwa nini wa kike wawili afu wa kiume mmoja?
Kwa sababu sasa hapo
Kitu pekee nimependa ni kwamba huyu jamaa anapenda sana nguvu kazi ya na ndio maana anataka mabinti wawili alafu mwanaume mmoja. Unajua wanawake wanapokuwa ndani ya nyumba ni kwamba ni watu ambao wanakuwa wanapambana sana. Na mapambano hayo mara nyingi kina kaka wanakuwa watu wa kuonyesha. Si ndio maana yake?
Ndio.
Ah, kwa hiyo unaanza kama mimi.
Ndio.
Ah, sawa, wewe wazi kama mimi. Mimi nawaza zaidi ya wewe, lakini wewe unawaza zaidi michezo. Sawa, tupo hapa. Omari, turejee kuweza kuona kwamba Lushoto ina timu nyingi. Kuna Lushoto Shooting Star, lakini pia kuna Nguli, kuna Athletic, inaitwa Athletic Bala. Labda kwenye hizi timu tatu ambazo nimekutajia hapa, kuna timu yoyote ambayo ishakuja kuwania kuwa na wewe?
Hapana.
Hamna.
Ndio.
Kwa nini hujajitangaza au?
Hapana, bado.
Sasa anayekutazama sasa hivi kupitia chaneli hii unamwambia nini endapo ni labda ni mmiliki wa Athletic Dibala, labda Nguli FC ama Lushoto Shooting Star, unamwambia nini?
Nataka niendeleze kipaji changu. Ndio.
Sawa. Katika michezo tunaenda hivyo na Omari. Hiyo ni phase number 1, yani ni kipengele cha kwanza cha kuweza kumjua Omari kiundani zaidi. Tutarejea baadaye kwa kuweza kujua kwamba sambani na hivyo maisha yake kwa ujumla anakuwa na future gani mbali na ile michezo ambayo anakuwa anaifanya. So wewe baki hapo, endelea kuenjoy kile ambacho tutakusogezea. Kumbuka Visit Usambara ndio mdhamini mkubwa wa kile ambacho unakiona hapa kwa siku ya leo.